Sisi kusema ukweli, hakuna ripoti kama vitengo vya usalama tumepokea kuhusiana na kisa kama hicho, lakini kama litakuwa limeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi, tutafanya uchunguzi na tunaomba, kwa sababu tunasikia kuna wale hata wanaenda wakiwa hawana number plate kwa magari zao. Kila mtu ajue ni hatia kuendesha gari ambalo halina number plate, na maafisa wetu wa usalama wakipata gari halina number plate, basi hilo gari litashikwa na kupelekwa station.
Mara nyingi wale wanasiasa ambao huwa wanakuja katika zoezi kama hili kutoka maeneo mengine, siku kama ya leo ndio huwa wanahusishwa na kusababisha vurugu. Pengine ujumbe wako kwao ni upi?
Tunasema hasa polling station yaachiwe tu wale maafisa wa IEBC na wale wapiga kura na askari wale wako na kazi pale. Wageni wowote wale wengine wasipatikane katika radius ya 400 meters kwenye. Lakini kama kuna mtu ambaye amekuja kwa nia ya kuvuruga uchaguzi, huyo tutapambana naye tu. Tuko hapa kwa sababu ya hiyo tu.
Bwana RC, maybe tuzungumzia kuhusu barabara ile ambazo zinaingia Ol Kalou. Kulikuwa na wale wanahisi kwa pengine barabara zingine zimefungwa. Tueleze tu hiyo usalama ambao mmeweka kwa zile entry points za Ol Kalou constituency.
Hakuna barabara tumefunga hata moja.